Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tuko mbele za Mungu muda huu tukizidi kumshukuru Mungu, tukizidi kumrudishia sifa na utukufu na heshima kwa zawadi kubwa ya msalaba, kwa zawadi kubwa ya ukombozi, kwa zawadi kubwa ya damu yake Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ikawa ndiyo chanzo, ndiyo asili ya neema yetu, ndiyo asili ya ukombozi wetu, hata tukafanyika wanao, hata tukafanyika watoto wa Mungu na sio watumwa tena, sio watu wa mataifa. Baba, tunakurudishia sifa, utukufu, nguvu na mamlaka, vyote ni vyako. Tunakuomba damu yako iliyomwagika pale msalabani ikatuoshe, ikaondoe dhambi zetu, ikatutakase, ikatuondolee makosa yetu, tuweze Mungu kupata kibali mbele zako. Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hii ni sehemu nyingine ya somo letu linalosema kuu ya kuwa kwamba tutarajie tusiyotarajia. Tuliona kipengele kingine katika kutenda mema, na leo kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu anatuonyesha ya kuwa adui wetu au tutegemee pia changamoto au tutegemee kupingwa pia kutoka katika familia zetu. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 8 tunaona Yusufu alikuwa akiota ndoto, na kila alivyoota ndoto aliwaambia ndugu zake, na ndugu zake badala ya kufurahi, badala ya kumrudishia Mungu utukufu, ila wakamchukia, kwa maana ya maono yale yalikuwa ni maono mazuri na ni maono makubwa, na Yusufu alikuwa ni mdogo. Hivyo ndugu zake ambao walikuwa ni wakubwa kwake hawakupenda ndoto zile au maono yale ya Yusufu. Vile vile pia tunaweza tukaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 ya kuwa Eli alikuwa kuhani wa Mungu. Eli alimcha Bwana, lakini Eli hakuwakanya watoto wake ule uovu waliokuwa wanafanya mbele za Bwana, na Mungu akachukiza na nyumba ya Eli. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili tunapomtumikia na watoto wetu wasije wakakengeuka na adui asije akapata nafasi ya kuleta uovu katika nyumba zetu. Vile vile katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 36 neno la Bwana linasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hii inamaanisha kwamba katika tunapofanya mema, katika maono yetu tulionayo, katika ndoto zetu tulizonazo, adui yetu au anayepinga ndoto, anayepinga mema sio mtu wa mbali, bali ni wale watu ambao wanaotuzunguka, aidha ni katika familia, ndugu zetu, au wakati mwingine pia ni hata ni wazazi wetu. Kuna wazazi ambao hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumempokea Kristo, tunaweza tusiwe tunapenda machoni pa wazazi wetu au ni ndugu zetu au ni sehemu ambayo tunapata riziki za kila siku, tunakuwa na maadui katika sehemu hizo. Basi tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atupe nguvu na atupe macho ya kuweza kutambua, kuweza kuona palipo na uadui. Na neno la Mungu lasema vita vyetu sio vita kati yetu na binadamu. Vita vyetu havipo katika ulimwengu wa damu na nyama. Vita vyetu ni vya kiroho.
Hivyo tumwombe Mungu atuonyeshe, aidha ni katika familia, ni katika jamii, ni katika kazi, vita vyetu vilipo, ili basi tuweze kuita damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuweze kuita damu ikapambane na vita hivyo, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nakuja mbele zako muda huu Mfalme, tukikushukuru kwa neno lako takatifu ambalo Yesu unazidi kuliachia katika maisha yetu. Tunakuomba Baba ukatufundishe na ukatufungue macho yetu ili tuone pale ambapo Mungu tunapopata vita, tuone Mungu pale ambapo adui anapoinua upinzani katika familia au katika Mungu mahusiano yetu, au katika Mungu jamii tunazoishi, au katika Mungu sehemu zetu tunazofanya kazi na kupata kipato. Tunakuomba Baba, kadiri neno lako takatifu linavyosema ya kuwa vita vyetu sio vita kati yetu na binadamu, bali vita vyetu ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa giza. Tunakuomba e Baba ukatuonyeshe, ukatufungue macho yetu, ili Mungu tuweze kuona na kutambua vita vyetu, ili Mungu tuweze kuja mbele zako na kuita damu yako takatifu Yesu Kristo iende Mungu ikamalize uadui, ikamalize vita vyote vinavyoibuka katika kukupinga wewe, katika kupinga lile jema ambalo Mungu umeweka katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru na kuamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.